Ilani ya uchaguzi imetekelezwa vizuri. Inatakiwa kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa ikaelezwa vizuri katika maeneo yetu. Ukifanya kampeni ya Mwananyamala, yapo mambo yaliyofanywa Mwananyamala, watu wanayaona. Yaliyofanywa Ukwamani yanajulikana. Kwa hiyo tukatumie, kwa sababu Dr. Samia ameweka historia, kila kijiji, kila mtaa kuna kitu alichokigusa. Inawezekana ni maji, inawezekana ni zahanati, inawezekana ni darasa, inawezekana ni daraja. Hayo yote tukayaeneze wana CCM wote, tusiache viongozi tu, tusiwaachie madiwani, tusiwaachie wabunge na viongozi. Wana CCM wote, maendeleo yale hayaangaliwi kwa tochi, yanaonekana, tukawaeleze wananchi katika mitaa yetu. CCM oye! Tunakwenda katika uchaguzi, tuelewe pia umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kwamba mafanikio haya tulionayo yametokana na muunganiko mzuri wa viongozi, mwenyekiti wa mtaa, kitongoji, diwani, mbunge na mheshimiwa rais. Wenyeviti wa mitaa wanafanya kazi kwa karibu sana na wananchi. Hakuna mradi utaitwa ni mradi wa kata usiokuwa na eneo la mtaa. Kwa hiyo wenyeviti hawa ndio waliosaidia utekelezaji mzuri wa ilani, ndio waliotenga maeneo lijengwe wapi zahanati, lijengwe wapi darasa. Mkichagua viongozi wa vyama vingine, sio sera yao. Siku hela zitakuja, watakwambia hatuna eneo la kujenga. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sisi wote kwenda kusema mafanikio yote mliyoyaona ni muunganiko mzuri wa viongozi, kuanzia wenyeviti wa vitongoji, mtaa, madiwani, wabunge na mheshimiwa rais. Huo ni umuhimu wa uchaguzi huu, na tukishinda ndio tutapeleka salamu ya ushindi wa uchaguzi mkuu mwakani. Nyie mnajua wanaoenda kuswali Ijumaa kanzu inaandaliwa lini? Uchaguzi huu uwe maandalizi ya uchaguzi unaokuja. Tukiwapiga hapa kwa kishindo watapoteana, na mwakani tunawapiga tena kwa kishindo. Kwa hiyo twendeni tukahakikishe tunashinda uchaguzi huu kwa kishindo. Niwahakikishie kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, CCM itawaletea wagombea safi wanaokubalika. Hatutokubali kuwaletea wanachama au wagombea ambao siku ya kwanza tu miguno na watu kukataa inaanza. Hatutowaletea wagombea ambao siku ya kwanza mnaanza kuhangaika kumsafisha na dodoki. Hatutofanya kitu. Wananchi huko wana uelewa mkubwa, wanajua, hawataki mwenyekiti ambaye yeye ndio chanzo wa migogoro yote katika mtaa. Hawataki kuona mwenyekiti ambaye yeye amekuwa kiongozi wa kudhulumu wananchi katika eneo hilo. Kwa hiyo mioyoni mwao wana mapenzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini wanasubiri mtawaletea wagombea wa aina gani. Niliwaambia mkoani, kamati za siasa za wilaya na halmashauri kuu za wilaya, mmepewa nafasi kwa niaba ya chama kufanya uteuzi, msituangushe. Tendeni haki, Msimuonee mtu, lakini pelekeni watu ambao unajua kabisa kwamba hapa hata tukimpeleka hatuna shida. Kwa hiyo Shaweji, mimi sitokuletea kinoti, nilishasema mkoani, na wengine msipeleke vinoti, tuwaachie wafanye maamuzi, wakikosea ili tuwe na nafasi ya kuwakemea na kuambia nyie ndio mliotufikisha. Tutangulize maslahi mapana kuhakikisha kwamba CCM inashinda. Niwaombe, tuendeni kwenye uchaguzi huu, msinyang'anyane wagombea kwa kutengeneza safu. Maana kuna mtu anasimama kwenye kata labda anasema hawa ni watu wangu, sitaki, nataka niende nao, ndio timu yangu ya ushindi. Sisi tunatafuta timu ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe madiwani, wabunge, eneo lako la uongozi, ushindi kwa Chama cha Mapinduzi ni usalama wako. Utajisikiaje diwani katika kata yako unapoteza mitaa? Maana yake ukiruhusu wewe mwenyewe unaenda kupotea. Hivyo hivyo na mbunge, wewe unatakiwa ujipime. Kama utapoteza mitaa mingi, maana yake ni dalili kwamba na wewe utapotea hivyo hivyo. Kwa hiyo niwaombe bega kwa bega, madiwani na wabunge na Chama cha Mapinduzi, ajenda yetu iwe moja, kukipigania Chama cha Mapinduzi kipate ushindi wa kishindo. Mimi sina wasiwasi, wabunge wa majimbo yote mawili na wajua, nimeshafanya ziara, wanafanya kazi nzuri sana sana. Kwa hiyo ni muda sasa wa kulibeba jambo hili kwa pamoja, chama, wabunge, madiwani, tuhakikishe wote tunaimba wimbo mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Ilani ipo, wagombea wazuri wapo, lakini muhimu kujiandikisha. Ushindi ni kura unazopata. Na mimi nimeona watani zetu wameeleza kwamba wanakuja na K3. K3: kujiandikisha, kupiga kura, kulinda kura. CCM inakuja na KK 2 na M1. Niseme nisiseme? Kujiandikisha, kupiga kura, kuweka mawakala waaminifu. Sisi wenzetu wanasema kujiandikisha, kupiga kura, kulinda kura. Sisi tunasema tuna K2 na M1. Maana yake kujiandikisha, kupiga kura, mawakala watafanya kazi kama wawakilishi wa chama kulinda hizo kura katika chumba cha uchaguzi. Tunaamini mawakala. Kwa hiyo message yangu, tarehe 11 mwezi huu wa 10 tunaanza uandikishaji. Kila mmoja akajiandikishe. Wana CCM wote wenye kadi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi tuwashawishi tukajiandikishe kwenye daftari la wakazi. Upo upotoshaji. Baadhi ya watu wanasema utatumia kitambulisho kupiga kura uchaguzi huu. Hapana. Uchaguzi huu hata ungekuwa na kitambulisho, kama hujajiandikisha kwenye daftari la wakazi huwezi kupiga kura. Kwa hiyo mabalozi, shikamoo tena. Mabalozi, Shikamoo tena. Shikamoo yangu hii naileta kwenu nikiamini swala hili la uandikishaji tarehe 11 mtawatembelea watu wetu wote wapenzi wa Chama cha Mapinduzi katika siku 7 wajiandikishe katika daftari la wakazi. Wakijiandikisha, huo ndio usalama, huo ndio ushindi wa chama chetu. Kwa hiyo siku 7 nendeni mkawashawishi mtu atenge siku moja tu aende katika daftari la wakazi akajiandikisha. Nimefurahi mkoa wa Dar es Salaam, mikakati iliyowekwa na chama na serikali juu ya elimu ya wapiga kura na hamasa ya kujiandikisha ni kubwa sana. Kwa hiyo Kinondoni, nikushukuru meya, mkuu wa wilaya na uongozi wa serikali kwa namna mnavyohamasisha watu kushiriki katika uchaguzi huu. Kwa hiyo mabalozi, viongozi wa matawi, hakikisheni na kata mnafanya kazi hiyo vizuri. Lakini la pili katika hizo K ni kuhakikisha umejiandikisha, lakini siku ya uchaguzi tarehe 27 tukapige kura. Na hapo narudi kwa mabalozi, siku hiyo muamshe watu wakapige kura. Nyie ni watu muhimu, kwa sababu huko ndio msingi wa chama chetu. Kampeni zikianza, viongozi wa matawi, kamati za siasa za tawi ndio mnaongoza kamati za kampeni katika mitaa, kafanyeni kazi hiyo. Hivyo hivyo kamati ya siasa ya kata, kafanyeni kazi hiyo. Wilaya ni kutoa miongozo na kusimamia, lakini kazi kubwa tunawakabidhi mabalozi, viongozi wa matawi na viongozi wa kata kukiletea Chama cha Mapinduzi ushindi. Emu ya mwisho ni mawakala. Niwaombe Chama cha Mapinduzi wilaya, mkoa, jicho lenu liende katika uteuzi wa mawakala waaminifu, mawakala watakaopewa semina wakaelewa, mawakala waadilifu wa kukitetea na kulinda kura za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni kazi nzuri inatakiwa ifanywe katika kujua mawakala wa aina gani ndio wanatakiwa kuwapeleka. Huwezi kupeleka wakala ambaye yeye akikaa dakika 2 anasinzia. Yaani akikaa kwenye kiti anasinzia. Peleka mtu ambaye hata akiambiwa twende tukale hapa, namwambia mimi niko hapa, nakomaa hapa hapa. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo kujiandikisha, kupiga kura na mawakala waadilifu kwa ajili ya kulinda kura za chama cha. Mna mitaa 564. Wilaya Kinondoni mna mitaa 106. Mimi kama mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam nishawahakikishia kamati kuu na mwenyekiti wetu kwamba Dar es Salaam italeta ushindi mkubwa. Nimepata hamasa hiyo na imani hiyo baada ya kufanya ziara ya mikutano ya hadhara katika majimbo 10. Mwitikio ya wanachama, wapenzi na wananchi kwa Chama cha Mapinduzi ni mkubwa sana. Kwa hiyo nilipata imani hiyo kwamba Dar es Salaam inakwenda kuwa kijani. Wangapi wananiahidi, mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba usiwe na wasiwasi, tukiteuliwa wagombea wazuri, tukajiandikisha, tukapiga kura, mawakala